Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, hii ndio reli ya kisasa kituo cha Dar es Salaam Passenger Station, hicho kituo kikuu chenye muonekano wa madini ya Tanzanite. Kina ghorofa tatu na floor ya pili watu watakuwa wakitoka kwenye kituo wanaingia kwenye treni ambazo zitakuwa zikitembea katika madaraja haya. Ili eneo ambalo limewekwa taa lote ndio eneo ambalo treni zitakuwa zikipaki kusubiria abiria. Kisha tukitoka hapo tunavuka Nkrumah Bridge, tunavuka madaraja kadhaa hapa. Unaweza kuona gerezani hapo. Pale gerezani tutakuwa tukipita juu kwa juu. Tunaendelea kwenda, tunaikuta Kawawa Road, tunaipita juu kwa juu, tunaendelea kwenda, tunaikuta Nelson Mandela Road kama hivyo. Lakini kama kawaida na yenyewe tunapita juu kwa juu. Tizama mambo yanavyokuwa. Tunaendelea kwenda juu kwa juu, ni mpaka nje kabisa ya mji, yani eneo la mjini lote tunapita juu. Tukifika eneo la nje ya mji ambako ni mjini lakini sio eneo la mjini, ndiko ambako tutaanza kushuka chini, yani reli imetandikwa katika ardhi. Kutoka maeneo hayo inaanza kutembea spidi kuitafuta Pugu Passenger Station. Ni reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, ambapo tunategemea mnamo mwakani tutapanda treni ya kwanza ya umeme. Lakini wakati wowote kutoka hivi sasa treni hizo zinaweza kuwasili na zikaanza majaribio hata mwaka huu huu 2020. Mambo mazuri. Nikukumbushe tu, mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki. Hapa ndiyo Pugu Passenger Station, kituo kikubwa zaidi cha mizigo katika mradi huu. Wakati kile cha Dar es Salaam kitakuwa ni kikubwa zaidi kwa abiria, lakini hiki cha Pugu mpango mzima ni mizigo. Treni zote za mizigo hazitakuja pale station kwenye kituo cha kwanza cha Dar es Salaam Passenger Station ulichokiona, bali zitaishia hapo Pugu Station. Tukitoka hapo Pugu Station tunaendelea kusonga mbele, tunaitafuta Soga Passenger Station. Eneo hili ambalo lilikuwa kidogo lina mabonde kuinama, ardhi imeenda juu chini, sasa hivi limeshakamilika, nguzo zimewekwa, reli imetandikwa na waya za umeme zimeshawekwa. Unajua nini kinasubiriwa? Ni treni za umeme zianze kusakata reli hii kama hivyo, zianze kuteleza juu ya reli. Ni eneo ambalo kwenye video za nyuma nilikuwa na kuonyesha barabara ilikuwa bonde kuinama, lakini hapo umeweza kuona hata underpass ya barabara inayoelekea huko kwa dada yetu Jokate, yani Kisarawe, umeona imepita chini pale. Mambo ni mazuri kweli kweli. Vituo vya uzalishaji wa umeme yani ATX, ATS Works pamoja na TPS Works zinaendelea vizuri na zimekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Niendelee kukwambia tu, reli hii ya kisasa ya Standard Gauge Railway, yani reli ya kimataifa inayokamilishwa au inayotekelezwa mradi wake na kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki, lakini ikiwa imepokea tenda kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa shirika la reli Tanzania TRC, inakamilisha mradi huu wenye thamani ya fedha zaidi ya fedha ya Kimarekani bilioni 3.9. Unaambiwa ni trilioni zaidi ya 9 za Kitanzania zitatumika hapa, wakati fedha hiyo sio mkopo na sio msaada, Ni kodi za Watanzania zimetumika kwa ufasaha, yaani kodi zetu zimetumika ipasavyo. Unapopanda treni ya umeme ukiwa Tanzania, kitu ambacho ukitaka kufaidi tena basi uende Afrika ya Kusini tu, lakini pia Tanzania kinakuwepo, unagundua kwamba kodi imetumika vizuri na ipasavyo. Treni 24 zitakuja, 4 zikiwa za abiria. Treni moja ya abiria itakuwa na urefu wa mpaka mita 2000 na uwezo wa kubeba mpaka abiria 2000. Unaambiwa za mizigo zitakuwa 20 na zaidi, kila moja ikiwa na uwezo wa kubeba mizigo mingi, tani za kutosha ambazo zingeweza kubebwa na maroli zaidi ya 500, na hiyo haitafanya maroli yakose kazi. Acha, maroli yataendelea kuchapa kazi kwa sababu nchi imeshaamka kivingine. Nchi imeingia uchumi wa kati na kila kitu kimebadilika. Trust me, utaanza kuona viwanda vinavyomiminika, watalii wanavyomiminika, flow ya mizigo na bidhaa inavyomiminika. Nini faida ya reli hii kwa Watanzania na kwa Tanzania? Wakati faida ya reli hii kwa Tanzania itakuwa ni faida pia kwa Watanzania, ila nikuambie faida kwa Watanzania moja kwa moja. Itarahisisha usafiri kwa baadhi ya mikoa ambayo ilikuwa ina shida ya usafiri, hasa mikoa ya kati na kanda ya ziwa, hasa mikoa kama Tabora, Mpanda, Singida, Shinyanga, Simiyu, Geita na Mwanza. Itapunguza mfumuko wa bei kwenye baadhi ya mikoa ambayo kulikuwa na mfumuko mkubwa wa bei kutokana tu na shida ya suala zima la usafirishaji, ambapo bidhaa kwenye baadhi ya mikoa zilikuwa ghali sana kutokana tu na uwepo au usafirishaji, uwepo wa haba wa usafiri au usafirishaji haba. Unaambiwa itaongeza au kuchochea viwanda kwa sababu ya uhakika wa usafiri wa umma. Mashirika na makampuni yatakuwa na uwezo wa kuweka viwanda vyao hata mikoa yoyote iliyopitiwa na reli, kwa sababu wana uhakika treni ipo na inawahakikishia usafiri wa uhakika. Sasa hapa ni Soga Passenger Station, kituo cha abiria cha Soga. Kione kinavyopendeza, vituo amazing standard na vimekaa katika ubora wake. Tunaendelea kwenda na ninaendelea kukwambia mambo mengi. Faida kwa nchi, tutapokea teknolojia mpya, lakini pia tutapokea watalii wa kutosha, tutapokea uwekezaji wa kutosha wa kutoka nje, foreign direct investments, kwa sababu tumetengeneza miundombinu inayowezesha mwekezaji kuona sehemu hii inafaa kuwekeza kwa sababu ina kitu kinachoitwa mobility na interconnectivity, yani muunganiko. Akizalisha bidhaa na uhakika wa kupata malighafi kutoka huku, lakini pia mzigo ukija na uhakika wa kuusambaza huku na kule. Wakati haya yanafanyika, yanaenda sambamba na uboreshaji wa bandari uliofanyika na uboreshaji wa uwanja wa ndege uliofanyika ili kuhakikisha kila kitu kinatembea kwenye standards. Unaposema uchumi wa kati, kila kitu inabidi kiwe cha kati. Mtazamaji, faida nyingine ambayo nchi itapata ya Tanzania ni kukua kwa teknolojia za reli. Mpaka sasa baadhi ya vyuo kikiwemo Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT kimeshaanzisha kozi nyingi sana za reli, zikiwemo Bachelor of Railway and Locomotive Engineering, yani degree ya uhandisi katika masuala ya treni au magari moshi. Lakini sasa hatuna magari moshi, tunaita Treni kwa sababu haitumii moshi tena. Miaka ya nyuma treni zilikuwa zinatumia moshi na ziliitwa gari moshi, lakini sasa tunatakiwa tutambue kuna treni na gari moshi. 8S Works, vituo vya urudufishaji nguvu ya umeme kuvipa nguvu vichwa vya treni vyenye horsepower ambazo zitatarajiwa kuweza kuvuta mabehewa kadhaa kama ni ya mizigo au ni ya abiria. Mtazamaji, kazi hii sio mchezo na teknolojia kubwa sana inatumika hapa. Fedha nyingi pia inatumika hapa, muda mwingi umetumika, lakini matokeo pia yatakuwa ni makubwa sana. Kuna watu hawataamini lakini wataamini. Na hiki ni kituo cha Ruvu, Ruvu Passenger Station. Acha sasa hapa tunazidi kusonga mbele kulitafuta daraja la mto Ruvu, kisha tutaendelea kuitafuta Ngerengere Passenger Station. Hapo unakutana na madaraja ya mto Ruvu. Tizama kama hapo madaraja pamoja na eneo linaitwa Flood Control Zone, Flood Cap Zone, yani eneo ambalo limewekwa kwamba hata mto ukifurika ukamwaga maji pembeni bado reli haitazidiwa kwamba ikawa usafiri umesimama kisa mto umefurika. Angalia reli ya zamani kule chini inayofurikwaga na maji iko bondeni, kisha tizama hii ya SGR iko juu, kwamba hata maji yakifurika yatafikia reli ya zamani ya MGR, yani Metric Gauge Railway au Meter Gauge Railway, lakini haitafukia hii SGR, yani Standard Gauge Railway. Mambo ni mazuri na hii ndiyo technology. Unaambiwa kusafiri kwa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda mpaka Dodoma mpaka Singida, hiyo tu ni kivutio, ni utalii tosha. Ukifanya hivyo ni umeshafanya utalii tosha, utashuhudia mambo mengi ambayo hukuwahi kuyaona wala kuyajua kwamba yapo kwenye nchi yako. Kwa nini nasema hivyo? Wengi tumezoea usafiri wa magari, wengine mabasi huku, wengine tuna usafiri private, vyovyote vile, lakini tunatumia barabara. Barabara hizi tunazozitumia zinapita njia zile zile, na kwa hivyo tunaona vitu vile vile mpaka tunafikia kipindi wengine ukipanda kwenye basi unalala, ukiwa kwenye private basi una concentrate mbele, hakuna cha kushangaa, yani unakuwa tu umeconcentrate mbele. Lakini unaambiwa kwenye hii treni utashuhudia vitu vingi kwa sababu inapita katika mapori huko, kwenye mbuga za wanyama, kwenye nini, kote inapita. Kwa hiyo itakuwa ni utalii tosha, bonge la utalii. Kwa Mtanzania kwanza usikose. Mimi naamini kuna watu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi kwanza watapenda kuja kutalii, kama ambavyo kuna Watanzania walitoka wakaenda Kenya kutalii kuona SGR ikoje, na pia Wakenya wengi watakuja kuona SGR sasa ya umeme. Kuna ile SGR ya Kenya, sasa kuna hii SGR ya umeme, Standard Gauge Railway, lakini hii ni electrified Standard Gauge Railway. Kwa hiyo kuna Wakenya watakuja kuona na kushangaa, na huu ndio umoja ulioko kati ya Tanzania na ndugu zetu Kenya. Nadhani umoja huu aliuanzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nitakuletea makala maalum uone Nyerere alisemaje kuhusu Tanzania na Kenya, na hautokaa umchukie Mkenya wala Mkenya hatokaa kuchukia Mtanzania, na mtakaa mnashirikiana forever. Sisi ni watani wa jadi, vijembe na nini utani, lakini hatutakaa tuchukiane na hatutakaa tuingie kwenye mizozo isiyo maana. Hizi hapa ni marshalling yards. Unajua ni nini? Kutunza mizigo. Kichwa cha treni kimezingua, kinachukuliwa, kinawekwa hapo, kinarekebishwa. Maintenance ya behewa fulani linakatwa, linawekwa hapo, linarekebishwa. Mizigo fulani inatakiwa ishushwe, inashushwa hapo, inatakiwa ichukuliwe, inachukuliwa hapo. Yani ndio marshalling yards. Shughuli mbalimbali na service mbalimbali zitakuwa zikifanyika kwenye haya majengo yanayoitwa marshalling yards. Umepakia mzigo alafu ghafla treni imezingua, basi inaingia hapo, mzigo unashushwa hapo, yenyewe inawekwa pembeni, inaendelea marekebisho, kichwa kingine kitakuja kuchukua ule mzigo, kitaondoka nao, lakini sehemu ya kuhifadhi inakuwa kama hapo. Ndio Marshalling yards. Kwa hivyo imejengwa kwa standard kwa kuzingatia hivyo vyote. Hatuashumu vichwa vinaharibika vinafanya nini, lakini kisayansi kila kitu huwaga kina kitu kinaitwa marginal error, yani angalau kama pungufu kadogo, hakiwezi kuwa precise na accuracy, hakuna, kwa sababu hii ni interconnection ya several machines, intermachinery system. Kwa hivyo kichwa tu cha treni ni muunganiko wa vitu vingi, engine si vitu gani gani, ukijumlisha pale vyote, engine, body, behewa, motherboard, reli yenyewe, mwisho wa siku ni interconnected machinery system ambao ni complex sasa, ambao kupata itilafu ni kitu kinachoweza kutokea, kama ambavyo unakuta pita sehemu unakuta magari yamelala njiani. Madereva wa magari ya masafa marefu wanafahamu haya, kulala njiani kawaida ni kitu tu kimezingua cha kawaida ambacho angewa nacho angepachika angeondoka. Si ajabu nozzle tu imeziba, si ajabu ni kitu cha kawaida, lakini unakuta anahitaji kulala njiani, kesho ndio kishughulikiwe kiletwe. Kwa hivyo sasa kuepusha usumbufu au kwamba kikitokea hitilafu hiki basi kila kitu kinasimama, zikaletwa hizo ili mambo yaende. Nikuambie tu ujenzi huu unaendelea kwa kasi ya aina yake. Fedha imemwagika ya serikali ya kutosha na ujenzi unaendelea kwa kasi ya aina yake. Sehemu zote zenye vituo vya abiria kumewekwa tracks nyingi, multiple tracks, kumewekwa reli zaidi ya moja ili kuhakikisha kwamba treni moja ikisimama nyingine hazisimami. Treni moja ikipata hitilafu inaweza ikastop pale. Treni moja ikiwa na kasi zaidi, kwa mfano zikikutana treni kama hapo ulipoona nyuma, ikikutana treni ya mzigo imetangulia, ya abiria inakuja nyuma, ya abiria kwa sababu iko kasi, kama hicho kibehewa hicho cha mzigo kinakuwa hakiko kasi, ya abiria inakuwa iko kasi, so ya mzigo ikifika kama pale ina stop, inaingia njia nyingine, alafu inamruhusu yule wa abiria atembee aende. Ndio kawaida, kama ambavyo maroli yanatakiwa kuwapisha mabasi huko njiani, mabasi yaende. Ni sheria, sio kwamba yanapisha tu, ni sheria. Mwenye roli anayejitambua anatakiwa atambue ni sheria. Yeye anasafirisha labda kopa kutoka Kongo, lakini mwenye basi anasafirisha abiria. Wengine wametoka Mwanza wanaenda Muhimbili hospitali, wengine wametoka huku wanaenda hiki. Kwa watu lazima wawahi mizigo hata ikichelewa. Kwa hivyo ndio maana unakuta hata ukienda mizani, mabasi yanapima kwenye mizani faster, yanaondoka, maroli yanatakiwa yabaki yakae kwenye foreni, lakini mabasi hayakai foreni, yanaingia moja kwa moja mzani, yanapima na kuondoka. Sio uonezi, ni sheria. Umebeba watu, hujui wana shida zipi, wengine wanaenda hospitali, wengine wanawahi msiba, wamefiwa, wengine wanawahi wagonjwa na kadhalika. Lazima wawahi. Wewe unawaisha kopa, unawaisha magodoro, unawaisha bidhaa, unawaisha mzigo wa dukani, sawa, na wewe unatakiwa uwahi, lakini si kama yule anayewahi msiba, anayewahi mgonjwa au anaenda kutibiwa. Mtazamaji, nakuambia kitu kwamba Tanzania inaenda kuwa exceptional. Nikuambie tu, kumbuka ni Afrika Kusini pekee katika ukanda wa SADC wote yenye treni za umeme, na Tanzania itakuwa ni ya pili, si tu katika ukanda wa SADC, ukanda wa SADC, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, wote unakutana na Tanzania na Afrika ya Kusini tu. Baada ya hapo ni Afrika ya Kaskazini, huko ndo unakutana na vitu kama hivyo unapoanza kuongelea Misri na Ethiopia, lakini pia utakutana na Afrika Magharibi nchi kadhaa, ambapo jumla zitakuwa ikiongezeka Tanzania zitakuwa nchi sita pekee Afrika zenye hii teknolojia zenye kutumia treni za umeme. Kwa hivyo usichukulie kwamba ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kipekee. Kumbuka treni tulizonazo sasa hakuna hata moja inayoweza kwenda kwa spidi hata ya kilomita 80 kwa saa, haipo. Lakini hii treni ya umeme itakuwa inatembea mpaka kilomita 160 kwa saa. Itafanya umbali wa Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambao magari yanatoka saa 12 hapo juu Ubungo Plaza, kumradhi, hapo juu Ubungo mkoa, stendi ya mkoa hapo, alafu yanaenda kuingia Morogoro saa 4 na yametoka saa 12. Lililowahi litaingia saa 3:30, maana yake yakitumia masaa 4.5 mpaka 5. Lakini treni ya umeme itakuwa ikitumia lisali 1.5 Mpaka mawili tu. Ikitoka saa 12, saa 1:30 iko Morogoro. Na Dodoma yatakuwa masaa 3:30 mpaka 4 tu. Ikitoka saa 12, saa 4 iko Dodoma. Kama si saa 4, saa 4:30. Kwa kuchelewa kidogo inaweza kuingia saa 5, wakati gari zinaanza kuingia saa 8 mpaka saa 10. Lakini gari imetumia masaa mengi. Saa 4 inakuwa iko Morogoro, treni iko Dodoma tayari. Inahitaji kukata masaa 4 mengine kuingia Dodoma, ikute treni ilishapumzika. Kama imeunganisha basi iko Singida muda mrefu. Hiki sasa ndio kituo cha Ngerengere, Ngerengere Passenger Station. Kitazame kilivyo na mvuto wa aina yake. It's real amazing. Yani kiko, I say, acha kabisa. Mimi naamini hii kitu iko kisayansi, haijalishi wewe ni CCM au upinzani. Hii ni kitu ya kisayansi na ndio maana Jenafa tunairusha. So kama ukiponda hii una matatizo yako tu hapa. Inabidi saluti kwa Mzee Magu, saluti kwa Masanja Kungu Katogosa, saluti kwa TRC, shirika la reli Tanzania, saluti kwa Wizara ya Ujenzi, saluti kwetu Jenafa Media tunaokuletea mradi huu moja kwa moja, saluti kwa Yapi Merkezi wanaotekeleza mradi huu, saluti kwa Korail wanaoshirikiana na Yapi Merkezi kutekeleza mradi huu, saluti kwa Mungu anayetupa uzima na uhai mpaka yote haya yanaendelea. Mtazamaji, tangu uanze kutizama, nataka niseme kitu sasa, najua hujazingatia ila ndio nataka nikuambie. Tangu uanze kutizama tumeshavuka na Ngerengere, ambapo kutoka Ngerengere mpaka Morogoro hapa ndio kwa mara ya kwanza unakuta pana kaeneo ambako hakajakamilika, ambako hakazidi kilomita 20. Basi tangu tulikotoka kumeshakamilika, nadhani umeshuhudia, haujaona kipande empty. Na hapa ambapo bado tayari madaraja yameshawekwa, karavati zimeshawekwa, tuta ya reli limeshawekwa sehemu nyingine tayari, na leveling imeshafanyika na mataruma yameshawekwa kama ambavyo unaweza kuona. Alafu mbele kidogo na reli imeanza kutandikwa, nadhani unaona. Kwa hiyo ni eneo dogo sana la kilomita zisizozidi 20 ambalo nalo tayari nakumbuka video hii ilirekodiwa mwishoni mwa mwezi wa 9 na mwanzoni mwa mwezi wa 10. Kwa hivyo mpaka leo sehemu nyingine zishakamilika kabisa. Ndio maana unaambiwa usishangae kuona mwaka huu huu 2020 treni za umeme zikaanza kuteleza juu ya reli ya kisasa ya umeme ya Tanzania kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hii sio siasa. Kuna vitu ni siasa, lakini hii si siasa. Utasemaje siasa na unashuhudia kwa macho yako tangu ulikotoka hujakutana na sehemu ambayo reli imeachwa isipokuwa kipande hiki cha kilomita zisizozidi 20. Na kwa kampuni kubwa kama Yapi Merkezi ikiwa na idadi ya wafanyakazi wa kutosha, madereva tu wa dump truck ni zaidi ya 700. Hii ni kazi ndogo ambayo inaenda kukamilika ndani ya muda mfupi, ukizingatia kwamba ni kampuni ya kimataifa ya kutoka Uturuki ambayo imeidhinishwa kwa viwango vya Umoja wa Ulaya. Kumbuka kampuni za taifa lolote lililopo Umoja wa Ulaya zinapopata mradi wa nje zinaidhinishwa na Umoja wa Ulaya kufikia vile viwango vya mataifa ya Umoja wa Ulaya, wanaita European Union ISO Standards. Eneo la kilomita zisizozidi 20 ndio hili hapa ambalo makaravati yameshamalizika, madaraja yamemalizika, tuta ya reli limemalizika, ni bado tu kuanza kuleta mataaluma pamoja na kuyatandika, kisha kuweka nguzo za umeme na kusuka waya za umeme na mambo yanakuwa bie bie. Kwa hivyo sio story, hii ni kitu really na inaendelea kuonekana. Kazi imefanyika, kazi inafanyika na kazi itafanyika.
Na itakamilika. Nikuambie tu, haitaishia Morogoro, itaendelea mpaka Makutupora ya mkoani Singida, kipande cha pili. Na video ijayo tutakuletea kipande cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Sasa kuna watu ni wabishi, hawajui na hawajui kuwa hawajui. Siwatukani, ila ndio ukweli, huwa sikwepeshi. Wabishi hawajui na hawajui kuwa hawajui. Ukimwambia Makutupora ya mkoani Singida, anasema Makutupora iko Dodoma. Ndio, na mimi naijua Makutupora ya Dodoma jeshini. Lakini kuna Makutupora ya Singida ambao wanaobisha wengi wao wanakuwa hawajui na hawajui kuwa hawajui. Kutokujua sio tusi, by the way, ni kwamba ni wajinga, na ujinga sio tusi. Ujinga ni adui tu ambaye Nyerere Mwalimu alisema tupambane naye. Kwa hiyo ukiona hujui unabisha, ukielekezwa tafiti. Kwa hivyo mradi kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida tutauleta, na watakapoanza kutoka Makutupora ya mkoani Singida kuelekea mpaka Tabora na kugawanyika kwenda Mwanza, Geita na Kigoma, pia tutakuletea kila kitu. Baki na Jenafa TV, subscribe kama bado, ili uendelee kupokea updates za mradi huu fully kwenye kila kitu mpaka siku ya kwanza treni ya umeme inatereza juu ya reli ya umeme, uone inavyofanya kutereza, spidi yake inavyotembea na kila kitu utashuhudia live ukiwa hapa hapa Jenafa TV. Na kitu cha msingi kiuzalendo pia kwetu Jenafa TV, unaweza kugonga like hapa chini ya video, lakini baada ya kuwa umesubscribe, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, maana unapishana na mambo mengi. Na kingine pia unaweza kutuachia maoni jinsi tunavyowasilisha video zetu, unaweza kutupa maoni, unasemaje. Lakini naomba tu nitoe onyo, maoni yako yanatakiwa yazingatie sheria za mtandao, wanaita community guidelines. Nadhani wewe unapotoa maoni unaletewa pale observe community guidelines. Sheria hizo zizingatie, isiwepo tusi, lisiwepo neno la kashfa, la kejeli, wala lisiwepo neno fulani ambalo linabagua mtu au linamsema vibaya mtu au linaisema vibaya serikali au chama au nini au yeyote au kampuni au taasisi. Kwa namna yoyote hiyo comment tutaiondoa sekunde mbili tu baada ya kuwa tumeiona, tutaiondoa na possibly tutakublock moja kwa moja usipokee video zetu ambazo huwa tunazirusha. Na kwa wale ambao wamesubscribe wanaendelea kupokea video za reli, sayansi, teknolojia, lakini pia takwimu mbalimbali, teknolojia za kivita, lakini pia wanyama mbalimbali wanaendelea kuona teknolojia zijazo, yani future technologies, lakini pia mitego na teknolojia na ubunifu, mitego na ubunifu mbalimbali, lakini pia watu wanaendelea kupokea vitu vya aina mbalimbali ambavyo ni vinaitwa world record breaking events, matukio ya kuvunja rekodi ya dunia ambayo yanaingia kwenye World Guinness Record Book. Kwa hivyo kwa ambao hujagonga subscribe kwenye Jenafa TV unapishana na vitu vingi kabisa. Kwa hiyo mimi nakushauri gonga subscribe na endelea kutufuatilia, tuendelee kuwa pamoja. Na pia nikukumbushe uwe unatufuatilia kupitia www.jenafa.com. Pale utaendelea kujifunza vitu mbalimbali katika blog hile, katika website ile utaendelea kupata vitu mbalimbali vya kujifunza. Kuna makala mbalimbali za kitaalamu zinazoandikwa pale, la habari mbalimbali pia zinaandikwa pale. Kwa unaweza kuwa unapata updates za nini kinaendelea kwenye dunia kwa mapana, kwa sababu pale tunaweka habari za kimataifa, za kitaifa na mbalimbali, lakini pia elimu, sayansi, teknolojia na vitu mbalimbali tutavipokea pale. Na pia usisahau kutufuatilia kwenye social media kama Jenafa Media kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na Pinterest. Moja kwa moja kote tunaendelea kupatikana. Hapa sasa tunaingia Morogoro mjini kabisa, tumeanza eneo la Morogoro mjini. Huku ni nje ya mji kidogo, kunakuwa na nyumba chache chache, lakini tunaelekea Morogoro mjini, tunaikaribia kabisa. Tuta reli limekamilika, sehemu nyingine reli imetandikwa na nguzo zimewekwa kama ambavyo tulikuambia, ni eneo tu la nyuma hapo na hapa kidogo, ambapo hapa zidi kwa jumla kilomita 20 ambalo linakuwa bado. Kwa hivyo mradi huu unaenda pale, unaona kabisa Morogoro Road ndio hii hapa, barabara ya Morogoro Dar hii hapo tumeivuka, na treni zetu zitakuwa zikipita chini. Mnaopita na magari yenu mtakuwa mnapita juu. Sisi tutakaotumia treni tutaacha magari yetu tutayapaki huko, tutakuwa tunatumia treni, tutakuwa tunapita hapo juu tunavyoenda Morogoro na Dodoma. Tizama hapa sasa tunataka kuingia Morogoro Passenger Station, kituo cha abiria cha Morogoro. Wakati tunakaribia kuingia Morogoro, na kukumbusha tena, usisahau kutuunga mkono kwa kugonga like na subscribe kama bado, ili uendelee kupata updates na kila kitu, tuwe pamoja. Lakini pia kwa lolote ambalo unahitaji kujua kuhusu SGR tuambie kwenye maoni. Unahitaji kujua treni zitakuwa na rangi gani, zitakuwa na urefu gani, ngapi, zitakuweje, zitakuwa zinasimama vituo gani gani, nauli itakuwa nini na nini. Kila kitu unaweza kutuuliza, tutakupa majibu kwa vile ambavyo tuna taarifa navyo. Na hapa ndio Morogoro Passenger Station, kituo hiki cha kimataifa chenye ghorofa moja. Na kutoka Morogoro mradi utaendelea kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Hapo inaenda kuvuka barabara ya Morogoro Dodoma, nadhani unaifahamu. Unavuka barabara ya Morogoro Dodoma, unasonga mbele kuelekea Kionda, Kionda Mazimbu kule, moja kwa moja unaitafuta Kilosa, na madaraja yapo kama hivyo. Yaani mambo yatakuwa ni moto kabisa nchi hii. Karibu tena na kukumbusha subscribe, like, comment. Tufuatilie kwa www.jenafa.com, lakini pia kama Jenafa Media kwenye social media ili upate updates, taarifa, habari na kila kitu. Lakini muhimu gonga like, na muhimu zaidi kama huja subscribe, twende pamoja, fanya hivyo maana utakuwa unapishana na vitu vingi, makala nyingi kali za kimataifa tunazimwaga hapa Jenafa TV kila siku. Karibu.